Mfungo wa kitaifa leo tarehe 22 mwezi wa 8 huu.
I announce a national fasting today on 22nd of August.
Mfungo wa kitaifa.
A national fasting day.
Ngoja niwaambie, kurumbana haisaidii, kutishana haisaidii, kupelekana mahakamani haisaidii, kutumia nguvu za kimamlaka, huyu ana mamlaka hiyo ana mamlaka haisaidii.
I want to tell you, fighting each other doesn't help. Scaring each other doesn't help. Taking each other to court cannot help. Using the power of authority cannot help.
Nataka nikwambie hayo yote mnayoyaona, watu wanatukanana kwenye mitandao, wanatishana na nini.
All what you are seeing, people insulting each other in the media, they are scaring each other.
Nataka niwaambie shetani anataka kutuchezea akili, kutuchezea akili, kutupindisha.
The devil wants to play with our minds,
Vita yetu ni ya shetani, sio ya mwili.
to bend us. Our battle is from the devil, not from flesh.
Lengo ni kuleta mafarakano ndani ya taifa ili atukung'ute vizuri.
The goal is to bring division in the nation that can strike us.
Sasa Bwana ameshanifunulia.
And the Lord has revealed to me.
Sisi tunaingia kwenye maombi, hatusemi na mtu.
We are entering into prayers not somebody.
Amen. Amina.
Amen.
Haya yote mnaona, si nani kiongozi huyo wa dini, mheshimiwa si Wakawe, si nani, si waziri kasema hivi, si rais anasema hivi, si watu wanasema hivi, si watu wa afya wanasema hivi, watu mpaka wanatukanana majukwani.
Oh, what you are seeing, this leader, the minister says this, the president saying this. People insult each other at the platform.
Msije mkasahau kwamba shetani yuko hapo.
Do not forget that the devil is there.
Kama mnakumbuka kwenye somo langu ilikuwa si ni ukombozi ya familia, si nini, roho ya mafarakano, kwamba walikuwepo Yuda na thenashara 11, na kazi ya shetani ni kuweka kiti cha enzi na kufarakanisha.
If you remember in my sermon, was family deliverance on spirit of division, was Judah and the 11 disciples, and the work of the devil is to place his throne and to divide people.
Kwa shetani anataka kuleta roho ya machafuko na mafarakano kwenye nchi ili watu tuconcentrate na hivyo, alafu tuache kupambana na lengo.
So devil wants to bring division in the country so people can concentrate on that and stop fighting the goal.
Lengo ni chanjo na corona, sio lengo hayo.
The goal is the corona vaccine, but not those.
Lengo ni huyu anaitwa corona,
The goal is this person called Corona.
mengine yote hayatuhusu.
Others doesn't concern us.
Lengo tunashughulika na hili janga la corona,
The goal we are dealing with Corona.
tudili na hili lililotusababisha tukae ndani, uchumi ushuke, vitu vibadilike, watu wachanganyikiwe.
That has led us to be locked and economy slow, and things have changed and people are confused.
Amina. Tuachane na mengine.
We should leave others alone.
Ndugu zangu wa Tanzania, acha kabisa wiki hii kudili na mitandao.
My brethren, Tanzania, leave this week.
Wiki hii jiisolate, jitenge, mlilie Bwana.
Stop with the internet. Jitenge, isolate yourself. Cry to the Lord.
Mimi natangaza maombi ya kitaifa leo.
I'm announcing a national fast.
Kama unatamani kuja kuomba nasi, kanisa liko Mbezi Beach Africana, kanisa la Omega.
If you desire to come and pray with us, the church is at Mbezi Beach, Africana.
Maombi haya yataanza Jumatano
These prayers will start on Wednesday
mpaka Ijumaa.
until Friday.
Ni siku tatu za kufunga na kuomba za kitaifa.
3 days of fasting and praying for the nation.
Kama wao hawajatangaza, mwaka jana tulitangaziwa kwa siku tatu za kufunga na kuomba maombi ya kitaifa, tulitangaziwa.
They're not, last year we were announced. We had 3 days of fasting and praying for the nation.
Na baada ya hapo watu wakaishi kwa amani, hofu ikaondoka na maisha mengine yakaendelea.
And after that people lived in peace and fear left and life moved on.
Mwaka huu hatujasikia watu wanatangaza maombi ya kitaifa.
This year we have not heard people announcing national prayer.
Sasa naomba mimi, Biblia inasema ninyi mtakuwa makuhani na wafalme.
Bible says you become priests and kings.
Ninasimama hapa kama kuhani katika ulimwengu wa roho na kama mfalme katika ulimwengu wa mwili, kutangaza maombi ya kitaifa wiki hii kuanzia Jumatano
I'm standing as a priest in the realm of the spirit and as a king in the realm of flesh to announce national prayers this week, beginning Wednesday
ya tarehe 25 mpaka Ijumaa ya tarehe 27.
of 25th until Friday of 27th August.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Kuanzia Jumaa ngapi?
Beginning Wednesday,
Jumaa ngapi? Jumatano. Shetani anatuchezea.
the devil is playing with us.
Jumatano
Beginning Wednesday
ya tarehe 20 na ngapi? Na 5 mpaka Ijumaa tarehe 27.
of 25th until Friday, 27th this week.
Kwa kuamkia Jumamosi asubuhi tunamaliza maombi yetu, kila mmoja akiwa nyumbani, lakini tutamaliza Ijumaa.
So beginning Saturday, we'll finish our prayers and be at home. But this prayers will finish on Friday.
Kwa hiyo natangaza maombi ya kitaifa.
So I announce a national prayer.
Yeyote unayenisikia, Mtanzania ulioko nje ya nchi na ulioko ndani ya nchi, tunaomba tuungane kuombea taifa letu.
Anyone hearing this voice, Tanzania, foreign countries and inside Tanzania, we should join and pray for our country.
Linatikiswa.
It is being shaken.
Amina. Amina. Nataka nikwambie, ndio maana niliwaambia hii chanjo italeta mambo mabaya, kwa sababu kwenye mji mmoja, familia moja, kuna baba na mama.
I want to tell you, that's how I told you, this vaccine will bring bad things. Because in one city, one family, there is father and mother.
Baba anasema mimi nina chanjo, mama anasema mimi imani yangu si chanji.
The father says, I'm going to be vaccinated. And the mother says, according to my faith, I won't be vaccinated.
Ndoa inaanza kuvunjika.
And the marriage breaks down.
Tayari familia zimeshajigawa.
And now families are divided.
Huyu baba anasema lazima mkachanje, mama anasema mimi sitaki, au mama anasema mimi naenda kuchanja, baba anasema mimi sichanji.
The father says, you have to be vaccinated. The mother says no. Or the mother says, I'm going to be vaccinated. And the father says no.
Tayari kuna shida.
That means there's a problem already.
Na nataka niwaombe kabisa,
I want to ask you,
ndugu zangu viongozi, kwa huruma zake Mungu, mtuhurumie,
my brethren leaders, with the mercies of God, have mercy on us.
mtuhurumie.
You should have mercy on us.
Ya Kaisari tumpe Kaisari, Na ya Mungu tumpe Mungu, tusiingilie mambo ya Mungu.
For Caiaphas give to Caiaphas, and for the Lord give to God. We should not intervene God's things.
Tuacheni watumishi tuhubiri Injili na kwa imani zetu tuwafundishe watu kurudi kwa Kristo.
Let's leave servants of God preach the gospel and according to our faith, to teach people concerning the return of Christ.
Amina. Yes. Msitubane.
Do not press us.
Msitufanye tuogope.
Do not make us fear.
Lazima mliache kanisa lijiongoze.
You should leave the church to lead itself.
Mwache Mungu asimame kama Mungu.
Let God stand as God.
Amina. Yes. Sasa imekuwa shida, hata ukiongelea tu corona, ukiongelea tu chanjo, inakuwa shida.
When you talk about corona, it becomes a problem.
Tuna haki kama viongozi wa dini kuongea matatizo yanayoikumba ulimwengu.
We have a right as leaders of the region to speak about problem that is affecting the world.
Ndio maana tunaweza, mbona tukiongelea kansa tupate shida?
When you speak about cancer, don't get problem or diabetes or HIV.
Sukari, ukimwi. Kwenye chanjo kuna nini? Kwa nini hamtaki hata tuongee?
But what is there behind the vaccine that you don't want us to talk?
Tunaomba kwa hekima kabisa, muache Mungu afanye operation yake, na viongozi wa dini acheni wafanye kazi yao kama wanafundisha watu wao imani.
We request you through using our wisdom, let God do his operation. And religious leaders, leave them to do their work. They teach their people about faith.
Sababu Biblia inasema hivi, yote yanawezekana kwake yeye aaminie.
The Bible says, all things are possible for who that believe.
Sisi hatukatazi watu kuchanja, mtu ni hiari, ila tunafundisha imani.
We don't deny people to be vaccinated. It's a choice.
Mtu kwa imani yake akijiona yuko vizuri, hataki kwenda kuchanja kwa sasa, mwacheni.
But we are teaching faith, through your own faith. If the person is okay, and they don't want to go and be vaccinated, leave the person.
Ikifika wakati anajisikia yuko sawa, anasema imani yangu imeteteleka, ngoja niende.
The person is not okay, my faith is shaking, let me go.
Lakini msilazimishe sasa kwamba la kwenu liwe.
But do not force that you have to follow your way.
Hiyo hapana kabisa. Hiyo hapana.
No.
Hiyo hamna kabisa. Hiyo hapana. Hamtendi haki.
You're not doing the right.
Kwa niombe kabisa, mkitaka kuleta vita kwenye nchi hii,
We request you, if you want to bring warfare in the gospel,
hicho mnachokifanya kinasababisha watu wajiulize maswali.
whatever you are doing, it's making people to question themselves.
Bora tu muache.
You better leave it alone.
Yaani watu wanajiuliza kwa nini? Kwa nini mtu akifanya hivi, kwa nini?
People asking why?
Kwa msione Watanzania kama wajinga, wanauliza maswali kwenye vichwa vyao kwamba kama ni hiari, mbona sasa upande mmoja ndo unakuwa na nguvu, upande mwingine haui na nguvu?
Why? You think Tanzanians are forced? They're asking questions in their mind. It's a choice. Why is the other side is being more strong and the other side is weak?
Tusilete machafuko kwenye nchi. Tuache watu waishi kwa uhuru. Tanzania ni nchi ya uhuru na amani.
We should let people live in freedom.
Imekuwa taifa, kimekuwa kisiwa cha amani.
Tanzania is a land of peace that's been a
Tusije tukakuta kama sisi ni viongozi, isije nchi ikatokea kwamba nchi ilipata shida kwenye uongozi fulani, kwenye utawala wa fulani, au kwenye wizara ya fulani, au fulani akiwa waziri ndio nchi ilipata shida.
island of peace. When the country has entered a problem, did the rulership of certain person. In certain ministry, when a certain person was
Epuka hiyo dhambi kwenye mikono yako.
in,
Haleluya. Yes. Acha si tuombe.
leave us to pray.
Na niwaombe watumishi wa Mungu tusiwe wanasiasa.
I request servants of God shouldn't be politicians.
Tukae kwenye nafasi yetu.
We should stand in our position and pray
Tuombe. Tufunge.
and fast.
Tukae kwenye ufalme wetu.
Stay in our kingdom.
Acha serikali ifanye kazi yake na sisi serikali ya mbinguni tufanye kazi yetu.
Let's let the government do its job and the government of heaven to our job.
Amina. Haleluya. Yes. Kwa tusiingiliane. Acha Mungu na watumishi wake wafanye kazi yao na serikali na watu wake wafanye kazi yao.
We should not mingle. Let God and his servants do their work, and the government and his people do their work.
Lakini mkitaka kuingilia huku na huku mtavuruga kabisa.
But if you want to mingle, it's my counsel, the God's wisdom.
Ni ushauri wangu kwa hekima ya Mungu aliyonipa. Mkiamua kuuchukua, amina.
If you decide to take it, well and good.
Mkiamua kuuacha, jina la Bwana libarikiwe.
If you refuse, let the name of the Lord be blessed.
Haleluya. Haleluya. Bwana awabariki sana. Kumbuka pointi yangu, maombi ya kitaifa, mfungo wa kitaifa.
Remember my point and national prayer and national fast.
Acha tuingie magotini, alafu huko ndani huko tutapata majibu nini kinaendelea.
Let's go to the knees and we'll get answers.
Mungu sio wa ghadhabu wala hasira, atashuka na kuturehemu.
God is God of wrath or anger. He will descend and have mercy on us.
Tunaamini
We believe.
atafanya njia pasipokuwa na njia.
You make a way where there is no way.
Haleluya. Wangapi wanaamini Mungu atafanya njia pasipokuwa na njia?
How many believe God will make a way where there is no way?
Yes. Tusipambane kimwili. Waimbaji wale wakati wanasifu, mmoja alianza eti vita yako sio vita ya, usipigane vita, sio usifanyaje.
Do not fight in flesh.
Sawa, tusipigane vita kimwili. Hii vita ni ya dunia nzima.
Do not fight in flesh. This battle is for the whole world.
Tuingie magotini. Wangapi wako tayari kuingia magotini?
Should go to our knees.
Yes. Na naomba sana kila mtu uje kwenye mfungo.
I request each person should fast.
Na huo mfungo utakuwa sio mfungo wa sio nini, ni mfungo wa toba. Kwa njoo umevaa kama ni dela, kama ni kuvaa nguo za magunia, Kama ni kanzu ya nyeusi ya kuombolezea, yani vazi kuu la mfungo huu ni kuomboleza.
It's a repentance fast. Is to dress up in sackcloth or coat, black clothes to mourn. Garment that you should dress up is to mourn.
Haleluya! Vazi kuu la mfungo huu ni nini? Toba, toba, toba kwetu sisi wenyewe, toba ya ardhi, toba ya nchi.
That is repentance. Repentance to us, for the land and for the country.
Amina, haleluya, haleluya. Na tutakuwa tumefunga, wale watakaoweza tutafunga tatu kavu.
We'll be fasting. Those will be there. We'll fast three dry fasting.
Wale ambao hawataweza basi utakuwa ukimaliza maombi unaenda nyumbani, unachemsha chai, unakunywa na slesi ya mkate, ila huo ni uvivu, tatu ndogo sana.
Those won't be able, after prayers, you can go home, can take some tea and the bread slice. That is laziness.
Jumatano mpaka Ijumaa unaweza kufa uvi bwana.
Wednesday until Friday, you cannot die.
Piga tatu tu, piga tatu.
Just go three dry fasting.
Haleluya, pigie Yesu makofi mengi.